Bana, heka heka za uchaguzi mkuu zinaendelea kupamba moto, huku michakato ya ndani ya vyama katika kuwatafuta wagombea wa nafasi mbalimbali ikiwemo udiwani, ubunge pamoja na uraisi zikiendelea kushika hatamu. Sote tunafahamu ya kwamba Chama cha Mapinduzi kimempa nafasi rais wa sasa hivi wa Tanzania ambaye ni Samia Suluhu Hassan kuendelea kuitetea nafasi yake ya kiti cha urais kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Lakini vyama vingine navyo vinaendelea kufanya uteuzi wao wa ndani katika kuwasimamisha wagombea mbalimbali wa nafasi hiyo ambao kwa kawaida watakwenda kuchuana na mgombea huyu wa urais ambaye anatetea nafasi yake ili kuweza kuiwania nafasi hiyo. Je, unawafahamu ni kina nani hao ambao itawalazimu kwenda kuchuana katika ulingo wa kumwaga sera mbalimbali katika uchaguzi mkuu ili kuweza kukichukua kidiko cha urais? Nukta TV tumekuandalia orodha ya wagombea hao na twende moja kwa moja katika video hii ili uweze kuwafahamu.
Samia anagombea pamoja na Dr. Emmanuel Nchimbi, ambapo kama CCM itashinda nafasi hiyo atakuwa makamu wa rais wa Tanzania akichukua mikoba ya Dr. Philip Mpango aliomba kustaafu siasa. Chama cha upinzani cha ACT Wazalendo kimethibitisha kuingia ulingoni kwa kumsimamisha Luhaga Mpina kuchuana na Samia kuwania nafasi ya urais. Hatua hiyo imekuja baada ya mbunge huyo wa zamani wa jimbo la Kisesa kujiunga na chama hicho kufuatia kukosa nafasi ya kutetea nafasi yake ya ubunge ndani ya CCM. Mpina atagombea pamoja na Fatma Fereji kama mgombea mwenza, ambapo wote wawili wanawania nafasi hiyo ya juu kimadaraka kwa nafasi ya kwanza. Salum Mwalimu anatarajia kuchuana na Samia katika mbio za urais katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 kupitia chama cha ukombozi wa umma cha Umma, ambapo wajumbe walimpa dhamana hiyo Agosti 7, 2025 pamoja na Devota Minja kama mgombea mwenza kwa nafasi ya makamu wa rais. Chaumma ni moja kati ya vyama vya siasa ambavyo vimepata umaarufu mkubwa hivi karibuni kufuatia mamia waliokuwa wanachama wa chama cha demokrasia na maendeleo Chadema ambao hawakuunga mkono uamuzi wa chama chao kutoshiriki katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 kuhamia ndani ya chama hicho. Kwa upande wa chama cha Alliance for African Farmers Party kimemsimamisha Kunje Mwiru akishirikiana na mgombea mwenza wake Chumu Juma kuwania nafasi ya urais, huku wagombea wengine wakiwa ni Hassan Almasi akiwa na mgombea mwenzake Hamis Hassan kutoka chama cha National Reconstruction Alliance. Chama Makini kimemwingiza Costa Kibonde katika ulingo na National League of Democracy itawakilishwa na Doyo Hassan Doyo. Aidha, Twalib Kadege kupitia United People's Democratic Party ataingia katika mpambano kuchuana na Samia katika uchaguzi mkuu wa 2025. Chama cha Kijani kitawakilishwa na David Mwaijojele akiwa na Masud Abdallah kama mgombea mwenza wake, nacho kinatarajia kupimana ubavu na CCM Oktoba mwaka huu. Tanzania Labour Party kimempeleka ulingoni Eustace Rwamugira kama mgombea wake wa urais wa Tanzania katika uchaguzi mkuu wa Oktoba 29, 2025. Gabriel Busungu atakiwakilisha chama cha Tanzania Democratic Alliance TADEA ambacho pia kinajulikana kama African Democratic Alliance Party kumwaga sera zake kuwania kiti ambacho kwa sasa kinakaliwa na Samia Suluhu Hassan. Wagombea wengine watakaomvaa Samia katika uchaguzi ni Haji Hamisi wa chama cha NCCR Mageuzi akiwa na mgombea mwenza Joseph Selasini ambaye ni makamu mwenyekiti wa chama hicho. Wengine ni Majaliwa Kyara ambaye ataingia ulingoni kukiwasha kupitia chama cha Sauti ya Umma SAU. Mwingine ni Samandito Gombo ambaye atawakilisha chama cha Wananchi CUF na Naima Mohamed akiwakilisha chama cha UDP, huku Mwajuma Mirambo akiingia ulingoni kukiwakilisha chama cha Union for Multiparty Democracy, bila kumsahau Abdalla Mluya wa chama cha Democratic Party. Wagombea hawa wote watakwenda kunadi sera zao katika majimbo 272 ya uchaguzi nchini ili kuwashawishi wapiga kura zaidi ya milioni 37 ambao wamesajiliwa na INEC kushiriki uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Ikumbukwe kwamba mpaka sasa chama kikuu cha upinzani Chadema kimesema hakitashiriki uchaguzi mkuu wa Oktoba 2025, wakitaka yafanyike kwanza mabadiliko ya mfumo wa uchaguzi. Kulingana na ratiba iliyotolewa na INEC, kampeni za uchaguzi mkuu Tanzania bara inatarajiwa kuanza Agosti 28 mwaka huu 2025 na kumalizika Oktoba 28, huku kwa upande wa Zanzibar kampeni zitaanza Agosti 28 na kumalizika Oktoba 27.